Sadakta mtazamaji, u hali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoungana nami kufuatilia taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Ni kujuza naibuka na kugonga vichwa vya habari. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo polisi jijini Mombasa wamelazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wafanyabiashara wa muda wa mabohari ambao wameanza rasmi mgomo wao hii leo. Wafanyikazi hao ambao walikuwa nje ya mabohari ya eneo la Shimanzi wamegoma wakilalamikia malipo duni kutoka kwa mawakala wanaokabidhiwa malipo hayo na wamiliki wa mabohari hayo. Kulingana na wafanyikazi hao, wamiliki wa mabohari hayo wamedinda kutekeleza mkataba wa makubaliano uliokuwepo wa nyongeza ya mishahara, wakitaka kulipishwa shilingi 35 kwa kila gunia la kilo 50 wanalobeba na shilingi 25 kwa kila gunia la kilo 25 na vilevile shilingi 20 kwa kila gunia la kilo 25.
Wakati wanaleta mchele wenye mchele, kuna wengine wamewangojea wanawasema waje sisi tulidi na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia. Broker analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama. Nashukuru wafanyikazi wameweka amani, bado tuko katika solidarity, kazi bado imesimama mpaka tuwe na mwongozo.
Mimi nashangaa CBA, hata walimu wako na CBA, doctor wako na CBA, wakaleta yao by 50, by 50 inalipa shilingi 15, by 25, by 50 ni 15, hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na peni na sumni. By 10 inalipa shilingi 3, lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kando na ile yetu imekuja kisheria.
Tunajua kuwa mafanyikazi masogi ndo wanabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa poti, na wao ndo wanafanya kazi kubwa, lakini bado wanaendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama nao katika mgomo wao, na huu mgomo utaendelea mpaka matakwa yao yote yatakapotimiza.
Kiongozi wa chama cha Democratic Action Party.